La pili sasa, hawa watoto wengi wamekuja kwa mabasi, ukiwasikiliza aliongea na konda, aliomba lifti. Sasa lazima tuongee na LATRA, commission, lazima tuongee na LATRA ili tuweze kukaa na wenye mabasi ili tuliweke sawa. Haiwezekani wenye mabasi lazima wao wawajibike. Yaani haiwezekani mtoto ni mdogo hana mtu ambaye anaambatana naye, anakwambia tu mimi nataka kwenda Dar es Salaam na wewe unampakia. Hiyo haiwezi kuwa sawa, kwa sababu lazima tuwajibike wote. Yaani jukumu la kuwalea, kuwatunza watoto, kuwakinga na hatari ni letu wote, bila kujali mtoto wako ama si wa kwako. Kwa hiyo wenye mabasi wanalo jukumu pia la kutekeleza katika.
Kihistoria ni kwamba tulikuja hapa kwa sababu lengo ilikuwa ni kusaidia watoto katika mazingira haya. Miaka hiyo 2000 na 2005 na 6, mazingira haya yalikuwa ni magumu sana. Watoto wengi kulikuwa na uhalifu mkubwa, kulikuwa kuna mauaji mengi, watoto walikuwa wanashiriki kwenye ujambazi, wakawa na wana bahati mbaya au nzuri, mimi niliishi maeneo haya na wenzetu. Kwa hiyo historia ya kuanzisha kituo ilitokana na kwamba tulitaka kusolve matatizo, kujaribu kuwabadilisha tabia ya watoto ambao walikuwa wanaishi kwenye mazingira haya. Na sehemu kubwa sisi kihistoria tunatoka kwenye tasnia ya sanaa. Kwa hiyo tulianza na matumizi ya sanaa kama njia ya kuwabadilisha watoto. Kwa hiyo baada ya miaka kadhaa ya kufanya hiyo kazi kwa catchment area yetu au maeneo ya kufikia zikiwa kata nne, kwa maana ya Kigogo, Mabibo, Mburahati, Manzese, alafu na Makurumla. Kwa baada ya miaka kadhaa ya kufanya kazi na watoto na vijana kwenye mazingira haya, baadaye ndio tukaja kuja kuwa na mradi maalum kabisa wa watoto wanaoishi na kufanya kazi mtaani, ambao ufadhili wake mkubwa.
Mtoto amefanyiwa ukatili nyumbani, akaona sio salama, akaamua kutoka akaja nyumbani. Wengine wamekuja wameletwa mtaani kwa sababu ya kuja kutumikishwa. Ametolewa alikotoka kuletwa mtaani, amekuja kwa ajili ya, na baadhi ya kesi amekuja kwa ajili ya kufanya kazi za ndani. Amefika yule mtu ameshindwana, amemtelekeza. Mtoto hana pa kwenda, yeye amepakizwa kwenye basi kama mzigo, amepokelewa Ubungo. Sasa hivi mfanya yule mtu ambaye amekuja amemleta Dar, hana time naye, amempeleka.